Kwa majina naitwa Ameri Hassan Ameri, ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia Makini Taifa. Ukweli ni kwamba kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kufika Ruvuma katika mkoa huu wa Ruvuma au wilaya ya Songea, jimbo la Songea mjini. Lengo kuu lililotukutanisha hapa leo hii, tupo katika uzinduzi wa ofisi yetu ya mkoa wa Ruvuma, kwa sababu chama chetu tulikuwa hatuna ofisi ya mkoa wa Ruvuma, chama kilikuwa kiko mifukoni. Kwa hivyo baada ya kupata maelekezo mazuri kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwamba vyama vya siasa sasa hivi vinatakiwa vijiendeshe kama taasisi, na ndio maana sisi kama Demokrasia Makini nikasema nikiwa kama katibu mkuu nitumie fursa hii leo kufungua ofisi hii kama mnavyoiona ya Chama cha Demokrasia Makini, ofisi ya mkoa. Na lengo kuu ni kufanya kazi za siasa, siasa za kistaarabu kama tunavyoelekezwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika zile 4 R's ambazo anasema tuwe na ustahimilivu, turidhiane na mambo mengine. Kwa hivyo tumesema kwamba tufungue ofisi sasa na kujiandaa na michakato ya uchaguzi serikali za mitaa na vitongoji pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hivyo niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Ruvuma, tushirikiane katika Chama cha Demokrasia Makini kuhakikisha kwamba demokrasia inatamalaki ili tufanye siasa na hasa siasa za kistaarabu, kwa sababu chama chetu cha Demokrasia Makini hatutaki siasa za malumbano, tunataka siasa za kistaarabu. Kama kuna matatizo au kama kuna makosa au kama kuna mambo ambayo yanatakiwa yafanyiwe marekebisho, tutaikosoa serikali kwa njia za kistaarabu. Kwa hivyo niwashukuru sana, kwanza niwashukuru viongozi, nimshukuru katibu wa mkoa wa Ruvuma kichama, na niwashukuru viongozi pamoja na wapenzi wa Chama cha Demokrasia Makini kwamba asubuhi hii tumeungana kuja kufungua ofisi rasmi. Bahati nzuri nilishiriki katika uchaguzi mdogo wa kata ya Mbinga Mhalule. Nilishiriki uchaguzi ule, uchaguzi mdogo, tulikuwa kama chama, tulikuwa wagombea wanne, na mgombea wangu wa Chama cha Demokrasia Makini pia alishiriki katika kata ya Mbinga Mhalule. Kwa bahati nzuri wananchi wa Mbinga Mhalule walitumia demokrasia yao, lakini kura kwa upande wa Demokrasia Makini hazikutosha. Kwa hivyo mimi niwapongeze CCM kwa kushinda ile kata ya Mbinga Mhalule, lakini wajue tu kwamba safari inaendelea, na safari inaendelea kwa sababu leo hii ni Bashraf, lakini mchezo kamili unakuja serikali za mitaa na vitongoji pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Chama cha Demokrasia Makini ni kipo na kina wanachama wengi sana, ila mlikuwa mnaona kama hakionekani au kama hakipo, kwa maana kwamba ofisi haikuwepo. Ila kuanzia sasa hivi kwa kuipata hiyo ofisi hapa, nadhania ndio mtajua kama Chama cha Demokrasia Makini kweli kipo na kinafanya kazi. Tumejipanga vizuri sana kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu hapo mwakani, na tunamwahidi Mheshimiwa Rais tutafanya uchaguzi wa haki. Sisi tunaingia kwenye uchaguzi. Tunachotaka kuambia wananchi, Chama cha Demokrasia Makini kwanza kinathamini sana kilimo, na hasa ukiangalia kwenye bendera yetu kilimo ndio kipaumbele, na mkoa wetu ndio unasifika sana kwa kilimo. Kwa hiyo sisi kipaumbele cha kwanza, kama mwanzo katibu wetu mkuu alipopambana na serikali kuhakikisha bei ya mazao inakuwa juu na pembejeo zinapatikana, kwa hiyo sasa hizi tutaendeleza pale mara mia zaidi ya pale ambapo mheshimiwa alipopambana.
Nimefurahi sana kwa sababu tulikuwa tunahangaika katika mkoa wetu hamna ofisi. Ulipofungua hii ofisi, na sisi kama wanachama tutapata urahisi wa kuja kuleta hapa malalamiko yetu, kama tuna maoni yetu, vitu tofauti tofauti. Na washauri wenzangu waingie katika hiki chama kwa sababu hiki chama kinaleta kipaumbele katika kilimo, na kilimo katika mkoa wetu ndio kama nguzo, ni nguzo kuu katika maisha yetu. Sema hiki chama kinasapoti kilimo, na kupitia hiki chama kilimo chetu kinaweza kukua zaidi